Sasa kijana kutokea kule Chitohori anayejulikana kwa jina la Harmonize, hivi sasa furaha yake inaweza ikawa imerudi tena kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa nini anazungumza hivyo? Tumeona kwamba mara kadhaa Harmonize amekuwa akiomba msamaha, akihitaji kwamba kusamehewa na mwanamke ambaye yeye anasema kwamba ndio mwanamke ambaye anampenda na yupo katika moyo wake. Hapa tunamzungumzia Kajala Masanja, na tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa akilia kwa muda mrefu kuhusiana na penzi lake kati yake yeye pamoja na Kajala Masanja liweze kurudi tena upya na waendelee na harakati zao kama ilivyokuwa hapo awali. Tuliona Harmonize alishaweka bango barabarani, lakini mbali na bango tuliona aliweza kununua vitu vya thamani kumpatia Kajala Masanja. Lakini hivi juzi kati tu hapa tuliona mbingi ambazo ameweza kuzifanya Harmonize kuweza kununua gari aina ya Range Rover ambayo iliwekwa plate number ya jina la Kajala. So ile plate number ambayo ukiiona imewekwa kwenye gari yoyote, yani jina la mtu ambaye yeye kwenye gari lake anakuwa anaweka plate number ya jina lake, basi tambua kwamba kuna kiasi kikubwa cha pesa kimeweza kutumika hapo. Ila Harmonize alitujuza kwamba kutengeneza ile plate number yenye jina la Kajala Masanja ametumia milioni 5. Kwa hiyo unaona kwamba ni jinsi gani ambavyo Harmonize alikuwa anajipapatua na kutumia nguvu nyingi sana kuweza kulirudisha penzi lake au kurudisha furaha ambayo yeye alikuwa anahisi kwamba huko ndipo yeye anaweza kupata furaha na amani. Tunafahamu kwamba kipenda choroho ula nyama mbichi. Sasa Harmonize mapenzi yake yanaonekana kwamba sasa hivi yamelowea kwa bidada Kajala Masanja, mtoto wa Kisukuma huyu. Sasa Harmonize bwana, leo kwenye pitapita zangu niliweza kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram nikakuta ameweza kushare video ambazo zinaonesha chumba chake cha nguo, na alichokuwa anazungumza Harmonize anasema kwamba nguo zake hazijawahi kupangwa kama hivi kiutulivu na kiuhodari zaidi, kwamba yeye alishazoea kupanga kawaida, ila kuna bebi ambaye anaonesha ushirikiano na anaonesha upendo ambao anao, na ndio maana kwamba sasa hivi nguo zake zipo katika hali nzuri na zimepangwa vizuri. Hizo ni kabati ambazo kama unavyoziona hapo, hizo ndio kabati za nguo za Harmonize, na unaona kabisa jinsi gani ambavyo mtoto wa kike ametumia muda wake na ameweza kuzipanga hizo nguo vizuri hapo kabatini. Sasa watu wamekuwa wakiunganisha doti na kusema kwamba huenda huyu akawa ni Kajala Masanja ndo amesababisha huu mchongo wa kuweza kukunja hizi nguo, na kama unavyomsikia Harmonize hapo kwenye hiyo clip anasema kwamba thank you baby kwa kitu ambacho umeweza kunifanyia. Sasa wanazengo wamekuwa wakiunganisha doti, watakuwa wanasema kwamba huenda tayari ndugu yetu Kajala Masanja yuko tayari pale Konde Gang na penzi huenda likawa limerudi tena upya, kwa sababu kuna hizi za ndani ambazo zinasema kwamba Kajala ameweza kurudi tena kwenye mahusiano pamoja yeye na Harmonize. Sasa hizo zinasemekana, ila bado uthibitisho hatujauthibitisha kwa sababu bado hatujawaona wakiball kati ya Kajala Masanja na Harmonize kama tulivyozoea hapo awali, ila yanayosemekana ni hayo kwamba wawili hawa huenda wakawa wamerudiana. Na leo Harmonize bwana ameweza kutuonesha chumba chake jinsi ambavyo kimeweza kupangwa, nguo zake zimeweza kupangwa vizuri, na mtoto wa kike ndo unaambiwa kwamba ameweza kusimamia huo wazifa wa kuweza kuzipanga hizo nguo. Sasa ni nani? Mimi na wewe tumebaki njia panda, tuelewi, ila tunabaki tu kuunganisha doti, ni kwa sababu tu atakuwa ni Kajala Masanja kutokana tu na zile mbingi ambazo Harmonize amekuwa akizifanya kila itwa leo kuhusiana na Kajala Masanja na kuhusiana na kuomba msamaha, ila kuna maneno ambayo yanasemekana kwamba wawili hawa huenda wakawa wamerudiana. Sasa hayo ni yanayosemekana, ila uhakika hatuna. Una lipi la kuniambia kuhusiana na video clip ambayo Harmonize ameweza kutupostia kupitia ukurasa wake wa Instagram akituonyesha chumba chake kimeweza kupangwa vizuri na mtoto wa kike? Drop your comment kule YouTube, lakini usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kama Bona TV. Sasa tukazitazame video clip ambazo Harmonize aliweza kuzishare kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Hizi hapa.
Hizo ndo video bwana ndugu yetu leo Makonde Harmonize, Bakhresa kama yeye mwenyewe anavyojiita, aliweza kutupostia kwenye ukurasa wake wa Instagram akitujuza maraia wanazengo, bebi wangu bwana tayari yuko hapa, na kama unavyoona jinsi gani ambavyo ameweza kunipangia. Harmonize umemsikia mwenyewe, sauti yake imeweza kusikika akisema kwamba hajawahi kuona nguo zake zikipangwa kama hivi, ila anafurahi kuona kwamba vitu vimeweza kutaradadi, vitu vimekaa katika mpangilio kama vile ambavyo vilivyokuwa vinatakiwa. Unalipi la kuniambia? Dondosha comment kule, lakini usisahau kusubscribe, kutufollow na kushare katika sehemu mbalimbali. On the MRC right now, niite Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi na kuwa VID zaidi ama nini? Good day.